Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, siku chache zilizopita makamu mkuu wa chuo aliniandikia barua kunifahamisha uamuzi wa baraza la chuo la Seneti kunitunuku shahada ya heshima ya udaktari wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nilikubali kwa moyo mkunjufu kwa kutambua kuwa heshima hiyo siyo yangu peke yangu, bali pia ni ya Watanzania walionipa dhamana kwa kiongozi mkuu wa nchi. Napenda kumshukuru kwa dhati mkuu wa chuo Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, baraza la chuo na seneti kwa kunipendekeza kutunukiwa shahada hii ya heshima ya uzamili, udaktari wa fasihi, Doctor of Letters Honoris Causa ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nimekubali tuzo hii nikitambua kuwa najiunga na wengine ambao walipita au walipitia katika viunga mashuhuri vya chuo hiki, katika kumbi za mihadhara, vyumba vya semina, maabara na karakana. Ninakuwa sehemu ya familia kubwa ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambacho kimekuwa na sifa ya kipekee katika kuelimisha na kutoa wataalamu wa fani mbalimbali walioshikilia nafasi hata zile za juu kabisa na kutoa michango tofauti tofauti katika maendeleo yetu hapa nchini na kwa jamii ya kimataifa nje ya nchi. Kati ya hao, mkuu wa chuo wetu naye alipita hapa, ambaye ni rais mstaafu wa awamu ya 4. Hivyo nazidi kukishukuru Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kunipa heshima hii. Mheshimiwa mkuu wa chuo, wanazuoni na wasomi, lazima niseme kuwa swala la kupewa tuzo hii nimelipokea kwa unyenyekevu mkubwa, lakini nilijiuliza maswali kadhaa, sababu huko nyuma nilijaribu kuitafuta shahada hii lakini muda haukunipa nafasi, na nikajitizama, sikuona kwamba nina sifa za kupewa shahada hii. Lakini baada ya kusikiliza kwa makini maelezo marefu juu ya wasifu wangu, nimepata mwanga wa sababu zilizosukuma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kunitunuku shahada hii yenye kuhusiana na uwanja mpana wa ubinadamu na utu, na kwa hiyo kugusa moja kwa moja maisha ya Mtanzania, uwanja ambao kwa sasa unapitia changamoto nyingi za hapa nchini kwetu, lakini pia za duniani, changamoto ambazo niliona hatuna budi kukabiliana nazo vyema. Katika kukabiliana na hali ya mabadiliko duniani, binafsi nikaona kwa jukumu nililopewa la kuiongoza Tanzania kuna haja ya kujipanga upya, kuleta mageuzi. Kwa mageuzi yanayotokea ni kwa sababu ya haja hiyo ninayoiona. Na katika mchango wangu nikaja na dhana nne au dhana ya R4 ambazo zimesemwa vizuri hapa na alieleza wasifu. Dhana hizo kwa Kiingereza ni reconciliation, resiliency, reforms na rebuilding of our nation, au kwa maana nyingine ni maridhiano, ustahamilivu, mabadiliko na kujenga upya taifa letu kwa mtiririko wake. Dhana hii inagusa maeneo yote ya maisha ya Mtanzania na binadamu kwa ujumla, na pengine ndio ule wasifu wangu ulioelezwa ukagusia mengi katika maeneo mbalimbali niliyoweza kuchangia hadi tulipofikia. Nilikuwa naamini kabisa kuwa maendeleo hayawezi kuja bila wananchi kuungana na taifa kuwa kitu kimoja. Tunaweza kutofautiana mitazamo, lakini sote ni Watanzania wenye lengo moja la maendeleo ya nchi yetu. Nimekuwa nikiamini kabisa kuwa kila kitu kikizidi kiwango huwa na kasoro, na hivyo nikaona madhara ya kuzigeuza siasa kuwa kila kitu, ikiwa ni pamoja na kuzifanya siasa kuwa njia za uchumi. Hivyo nikahisi kuja na mambo haya manne na nikiyafanyia kazi vizuri pamoja na wasaidizi wangu, tutaweza kulirudisha taifa kuwa moja na wote tutaweza Kujenga nchi yetu kwa ushirikiano. Maendeleo ninayoyasema hapa huletwa na watu katika umajumui wao. Hivyo si vyema kufanya aina ya watu tu ndio washiriki kwenye maendeleo, wengine wabaki nyuma. Lakini pia kama ibara ya 12 kifungu kidogo cha kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyosema, binadamu wote huzaliwa huru na wote ni sawa. Nimekuwa nikipigania usawa wa kijinsia pia, na aliyeeleza wasifu wangu ameeleza vizuri. Wanawake na wanaume wote wapate fursa sawa na hivyo kuwa na wajibu sawa katika kulitumikia taifa. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo na wanazuoni wasomi, kwa hakika nina mengi ya kusema, lakini ni vigumu kuyaeleza yote hapa. Ila sasa nataka nichukue fursa hii kusema machache juu ya vyuo vikuu na maendeleo ya tasnia ya elimu au taaluma kwa ujumla. Kwa uelewa wangu, elimu na maarifa ni vitu ambavyo si tulivyo, haviko static, viko dynamic, vinabadilika badilika. Na hubadilika katika kila zama kwa mujibu wa mabadiliko yanayotokea katika jamii na ulimwengu. Kwa mfano, leo hii tunazungumzia elimu ya teknolojia mpya katika fani mbalimbali kama zile za habari, viwanda na nyanja nyingine nyingi. Elimu hii ya leo haikuwepo karne zilizopita, au kama ilikuwepo si kwa kiwango ilivyo leo, na kwa umuhimu na mkazo unaotuliwa katika zama hizi. Swali hapa ni je, hali hii inatufunza kitu gani? Katika tasnia ya elimu kwa ujumla, jambo la kwanza muhimu ni uhuru wa kitaaluma. Dhana hii humaanisha haki ya wanataaluma kupitia vikundi vyao na kwa kufuata sera na sheria zao na miongozo ya mabaraza ya vyuo kuamua mitaala ya chuo, maudhui ya masomo, ufundishaji, kutahini, kufanya utafiti kwa mujibu wa mazingira na maendeleo ya jamii yalivyo, ili kwenda na wakati na hivyo kutoa maoni na mawazo yao kwa uhuru bila vikwazo vyovyote. Kwa mtazamo huo, si vyema kubana uhuru wa kitaaluma, kwani maendeleo hutokea pale watu wanapokuwa huru kufikiri na kutoa mawazo yao bila kuwa na hofu yoyote. Ndio maana katika uendeshaji wa serikali, uhuru wa kutoa maoni ni nguzo muhimu sana. Na huu ndio msingi wa kuanzishwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam miaka 61 iliyopita na vyuo vingine vikaja baadaye. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, wanazuoni na wasomi, jambo jingine ambalo ningependa kuliongelea na ambalo lina uhusiano na lililopita ni jukumu la taasisi za elimu katika kuleta maendeleo ya nchi. Msomi kutoka Uganda aitwaye J. Musaazi aliwahi kusema kuwa the development process is an educational process. Kwa tafsiri yangu ni kwamba maendeleo ya kielimu ndio maendeleo ya nchi. Lakini pia aliungwa mkono na Nancy Zimpher, mwanazuoni wa Marekani, naye alitoa hoja zinazoshabihiana na Musaazi aliposema kuwa institutions and systems of higher education will build the bridge to get us there. They, as the creators of new knowledge and understanding, as vibrant and reliable anchor institutions in our communities, and as the both providers and creators of a vast spectrum of jobs, are in unmatched position to serve the most powerful engine for our economic revitalization. Kwa tafsiri yangu mimi, alisema kwamba taasisi na mifumo ya elimu ya juu itatujengea daraja la kutufikisha tuendako, vikiwa hazina ya uzalishaji wa maarifa mapya na elimu, kama taasisi imara na zinazoaminika na zinazotoa na kutengeneza kazi ya anuwai.
Taasisi na mifumo hii ipo katika nafasi ya pekee ya kusaidia kuhuisha na kuimarisha uchumi wetu. Lakini tukimtizama mzee wetu marehemu Nelson Mandela, kiongozi nguli wa Afrika Kusini, yeye aliwahi kusisitiza umuhimu wa elimu kwa maendeleo na ukombozi wa watu pale aliposema, "For it is through education that the daughter of a peasant can become a doctor, that the son of a mine worker can become the head of a mine, that the child of farm workers can become the president of a greater nation," which is totally true. Na kwa tafsiri yangu alisema ni kupitia elimu pekee ndipo binti wa mkulima anaweza kuwa daktari, kijana wa mchimbaji mdogo anaweza kuwa mkuu wa mgodi mkubwa wa madini, na mtoto wa wafanyakazi wa mashambani anaweza kuwa rais wa nchi kubwa. Tukimwangalia mzee wetu hapa nyumbani, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, alikuwa na maono ya elimu ambayo ingefaa kunoa watu ambao Mandela anawaongelea hapa aliposhauri kuwa give them the education that will train their heads to refuse the wretchedness of mind and skill their hands to develop the resources of Africa. Akiwa na maana wapeni elimu ambayo itavifundisha vichwa vyao kukataa udhalilishwaji na kujitweza, na ipe mikono yao ujuzi wa kuendeleza rasilimali za Afrika, na ndiko tunakoelekea. Marejeo hayo yapo juu ya yanayoonesha pasipo shaka yoyote kuwa pamoja na kuwa na uhuru wa kitaaluma, vyuo vikuu vina wajibu wa kutoa mchango wake katika kuleta maendeleo na kutoa elimu stahiki, kufanya tafiti na kutoa maoni katika mwenendo wa kulikuza na kuliimarisha taifa letu, kulinda uhuru wake na kukuza amani na utulivu, na kustawisha hali, kuimarisha hali na ustawi wa jamii ya Watanzania. Kwa kuzingatia hayo, tangu niingie madarakani, serikali ya awamu ya sita imesisitiza kuwa elimu inayotolewa nchini Tanzania inatakiwa kukidhi mahitaji ya jamii katika karne ya 21. Mbali na kuongeza maarifa, elimu inayotolewa katika taasisi zetu za elimu inapaswa kuwawezesha wahitimu kuwa na stadi zinazowezesha kujiajiri, kuajiriwa na kuwa wajasiriamali na kuwa tayari kuchangia maendeleo ya taifa letu mara tu wanapohitimu masomo yao. Na haya aliyasema pia makamu mkuu wa chuo katika risala yake. Nafurahi kutambua kuwa tayari dira ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, University of Dar es Salaam Vision ya 2061, inakitaka chuo kutoa elimu ambayo inajikita kukidhi mahitaji ya jamii na inakitaka chuo kutoa elimu ambayo inalenga kutoa wahitimu ambao wana weledi, wanaoajirika na wanaoweza kujiajiri wakawa wajasiriamali. Na hiyo inatoka kwenye dira hiyo University of Dar es Salaam Vision 2061 ukurasa wa 8. Ninafahamu pia kuwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimeanza mchakato wa kupitia mitaala yake yote ili pamoja na mambo mengine iweze kujikita zaidi katika kutoa elimu ujuzi, skills based education. Na nichukue fursa hii kutoa rai kwa vyuo vingine vyote ambavyo havijafanya hivyo kuiga mfano wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa manufaa ya taifa letu. Yote haya ni kwa sababu inaeleweka kuwa chuo hiki ndicho chuo kikuu kikongwe kuliko vyote Tanzania na ni kioo cha maendeleo ya taaluma nchini, na ubora wake ulitambulika tokea zamani katika mizani ya kimataifa ambayo kilitangaza nchi yetu na kupata wanafunzi wengi kutoka nchi mbalimbali duniani. Nazidi kukumbusha kwa mikakati na malengo yetu yalenge kufikia juu zaidi katika mzani wa kimataifa. Vyuo vikuu vinaweza kuchochea ajira kwa wahitimu na pia kuongeza mchango katika maendeleo kwa uanzishaji kongani za teknolojia au technology parks ambazo zinakuwa ni kama uwanja wa majaribio na usahihishaji wa mawazo au uibuaji ubunifu na mbinu za uzalishaji. Najua vyuo vinajaribu kufanya hivyo ingawa bado si kwa kiwango kikubwa. Sasa hebu tuangalie wenzetu nchi nyingine wanafanya nini. Lakini hapa nataka kuvihakikishia vyuo ushirikiano mkubwa kutoka serikali kwamba watakapofanya hivyo, serikali tunajipanga kutoa msukumo wa kutosha. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, wanazuoni na wasomi, wakati naeleza haya, najua pia kwamba mna changamoto zenu, na kwa vile taasisi nyingine hizi ni pamoja na masuala au changamoto hizo ni pamoja na masuala ya kiutumishi, mchakato wa kuajiri wanataaluma na wasio wanataaluma na mambo mengi mengine kama yalivyoelezwa na makamu mkuu wa chuo. Nataka niseme tu kwamba serikali inafuatilia na tutatoa mchango wetu kwa kuweka sera na mikakati ambayo inajumuisha kuendelea kuongeza bajeti ya elimu na kupanua wigo wa Tanzania kupata elimu stahiki katika ngazi mbalimbali. Lengo ni kuhakikisha kuwa hatumwachi mtu nyuma kama tulivyoelekezwa kwenye malengo yale ya maendeleo ya ulimwengu SDGs, kwamba serikali zote zitekeleze maendeleo ya elimu bila kumwacha mtu nyuma. Na nadhani serikali yetu tumejitahidi, na katika wasifu wangu msoma wasifu alilieleza vizuri. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, wanazuoni na wasomi, niungane na walionitangulia kusema kuwapongeza wenzangu ambao wanatunukiwa shahada za shahada na stashahada za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam siku ya leo. Mlifanya bidii kubwa kama alivyosema makamu mkuu wa chuo, na mlipambana kufa na kupona hadi kufuzu na kufikia hapa katika mahafali. Hongereni sana. Mlihakikisha kuwa mmekwenda maktaba na mmesoma vitabu mlivyoelekezwa, mlikwenda maabara na karakana, mlihudhuria mijadala na wengine mlijiunga na makundi sogozi, sio kuchapa umbea bali kutafuta elimu, ili tukuhakikisha kuwa mnayaelewa kwa kina yote mliofundishwa na hampitwi na kitu. Sasa dunia yote inawasubiri mkayaweke kwa vitendo mliofunzwa hapa kutoka kwa wahadhiri na wanataaluma. Nina uhakika kuwa mnaondoka hapa chuoni mkiwa na wingi wa shukrani kwa chuo chenu hiki, wahadhiri na wazazi au walezi waliosaidia na kuwaongoza katika safari hii ndefu ya kusaka maarifa. Ninawasihi muendeleze uhusiano huu na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini ninawasihi pia kawe raia bora kama alivyowasihi makamu mkuu wa chuo. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, wanazuoni na wasomi, mabibi na mabwana, namalizia hotuba yangu kwa kukishukuru tena Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kunitunuku shahada hii ya udaktari wa heshima. Ni heshima kubwa kwangu na kwa Watanzania. Shahada hii itaniongezea chachu ya kuendelea kutafuta maarifa ili kulitumikia taifa langu vizuri zaidi. Lakini hapa niseme jambo dogo. Wanasema mkiona vinaelea vimeundwa. Nami kama nafanya vyema ni malezi niliyopata kutoka serikali zilizopita, ikiwemo serikali niliyoitumikia ya Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Lakini niseme pia kwamba hii ni dhamana kubwa Ambayo nitajitahidi kuilinda na kuendelea kuitetea. Mwisho kabisa niseme, Mungu kibariki Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Mungu ibariki Tanzania, Mungu aibariki bara letu Afrika. Na asanteni sana kwa kunisikiliza, na ninashukuru kwa heshima hii kubwa. Asanteni sana.